Sikiliza dogo. Nyewe mmefanya tukio alafu kijiweni mmesambaa. Mimi ni zaidi ya serikali. Siwezi kumtafuta kunguni yoyote kwenye kichwa cha nywele kama hizo afu nikamkosa. Sasa wewe wa kwanza dogo nimekubamba. Nataka twende straight. Ni nani kafanya mauaji ya Mwasi?
Oh, blaza vipi wewe? Mpishe mbona mimi nipite bwana.
Oh, we. Mimi natangaza amani lakini nimeficha zuna ujue. Sasa nikichomoa zuna utamwagana kinyesi hapo. Nakuuliza dogo wangu. Najua wewe uwezi. Ila nakuuliza unipe njia. Ni nani aliyehusika na mauaji ya Mwasi?
Kwa hiyo blaza wewe unaamua nini?
Oh.
Wewe unaniweza?
Natazarau dogo sio?
Wewe unaniweza?
Takuzingua ujue. Ah! Oh, dogo. Sikiliza. Ni nani amefanya mauaji ya Mwasi? Takusindikiza kaburini sasa hivi. Sikiliza mdogo wangu. Maisha yana spare. Hiyo roho unayolingia ikikutoka hairudi. Kwa hiyo siku nyingine nikikuwa nakuuliza jambo langu, usitaki tufike huku jehanamu ndo nitajie. Nitajie tukiwa huko peponi. Nakuuliza, ni nani aliyehusika na mauaji ya Mwasi?
Lasi na adui.
Nataka unyooshe maelezo. Nani kafanya mauaji ya Mwasi?
Lasi blaza na adui.
Oya, sikiliza dogo. Kamwambie huyo Lasi na adui. Mimi naitwa Bikia Biampaye Bitati na Munigo Tata na Mai Bakanzara. Ero bali nagabe kisha bali mpiga. Nikiwakuta hata sehemu ya lami, hapo hapo nawachimbia kaburi. Tembea.
Ningekuwa na mabawa ningeruka angani kama mwewe, hiki kizunguzungu cha familia chanitia kiwewe.
Mimi kwa jina naitwa Maja Bey, wengi wanapenda kuniita hivi, lakini jina langu naitwa Nguvu Mali. Alwata ni Nguvu Mali. Kuna jambo nataka unifanyie. Kwanza nimependa muonekano wako, alafu nimependa maajabu yako. Nimeona umenifanyia kitendo mimi mwenyewe ninakiona na nimekukubali 100% unayaweza. Kuna mtu ambaye ananitafuta kanishika pahali pabaya kwenye mkunjo wa pakacha, nataka apotee. Na wewe kazi unaiweza, sababu nimeona nikakubali uchezi na jukwaa, yaani ucheki kabisa na jukwaa. Kwa hiyo nakupa namba zangu simu, tutafutane. Uko tayari?
Faza, nipe namba yako ya simu.
0692 0909.
Wewe unajifanya chuma, si ndio? Unajifanya mwamba. Dunga mawe, si ndio? Kila siku mimi nakubembeleza tu, nipe hati, nipe hati, unakaa nazo, unazilalia, si ndio? Sikiliza nikwambie. Kwa taarifa yako, mimi mafunzo ya jeshi nimepitia. Mimi noma, mimi natisha. Mafunzo ya ukakamavu yale. Mimi nishateseka sana, kwa hiyo mimi naweza nikakufanyia kitu kibaya, wewe mwenyewe ukashangaa.
Wewe mtu gani wewe? Kila siku mimi nakubembeleza, nipe hati, nipe hati, utaki. Wewe hizo hati unakaa nazo za nini? Zako wewe. Mtu mwenyewe unakufa muda wote tu. Tunakuzika tunakusahau. Au unataka hizo hati tukuzike nazo? Sikiliza nikwambie, mimi nitakuja kukufanya kitu kibaya mpaka dunia yenyewe itashangaa. Yaani dunia ikisikia nitakachokufanya wewe, dunia yenyewe inageukia kule. Hiyo hati mimi utanipa.
Lakini kaka, nimeshakwambia mara nyingi sana, hizo hati mimi sifahamu wapi zilipo. Mimi ninachokuomba sasa hivi nipatie simu yangu tu.
Hivi una akili wewe? Wewe una akili sawa sawa kweli wewe? Sikiliza, mimi hiyo simu siwezi kukupa. Yaani mimi nikupe simu niharibie mpango? Kwa taarifa yako hii siri hakuna mtu yoyote anayejua. Mimi peke yangu. Kitu nitakachokufanya wewe, wewe mwenyewe huwezi ukaamini, mpumbavu mkubwa wewe. Umeamua kukaa nayo hati. Mpumbavu wewe.
Sasa bwana umefanya nini ndugu yangu? Eh? Yule msanii yule ana hali ngumu, kafiwa, hana hata mtu wa kumsaidia. Eh? Anategemea wote wamekufa ndugu yangu. Wewe unakwenda kumtimua kwenye nyumba anaishi namna gani sasa?
Ujue mzee wangu, toka umeanza kuongea mimi sijakuelewa lengo lako ni nini yani. Eh? Kwa sababu wewe huyo binti ni kama unamtetea, lakini mimi huyo binti sijamfukuza. Yeye mwenyewe kataka kuondoka baada ya kuona hali ya mdogo wangu inazidi kuwa mbaya. Wakati yule ni mume wake angekaa naye amtunze, lakini kaona ule ni mzigo akaamua kuondoka, akaomba talaka. Sisi tukasema haya mama, kama hutaki nenda. Si umeamua kuniachia mdogo wangu, maradhi haya ndio ya kwangu, mimi siwezi kumtupa. Basi mimi nikajichanga changa pale nikampa angalau akienda apate msingi wa kuanzia maisha. Sasa kama kaja kwako alipi kodi, hilo ni tatizo lake, sio langu mimi.
Sasa ulichomchangia wewe kiasi gani? Maana toka ameingia pale kwangu mpaka leo analalamika. Hana hata senti 5 wala hela ya kula hana.
Unajua yule dada anaonga wanaume yule. Yule atakuwa anaonga wanaume kwa sababu hela nilizompa ni nyingi, karibia 500,000. Hey, angeweza kulipa kodi hata mwaka mzima akapata na nyingine hata kufungua kigenge akaendeleza maisha yake. Yule anaonga wanaume. Mfukuze yule. Mimi mwenyewe alitaka kunionga, yani zile hela mimi nimempa after ananionga mimi eti.
500,000. Mimi shilingi ya kunipa hana.
Tena kama haitoshi, wakati mwingine mimi nikiwa kijijini nilikuwa namtumia hela. Lakini ananirudishia zile hela, afu ananiambia shemeji, nimekurudishia ile hizo hela, nataka tuongee. Anataka kuongea na nini mimi? Mimi shemeji yake. Sikiliza mzee wangu, we ni mtu mzima. We ni baba mwenye nyumba na mimi ni baba mwenye nyumba. Yaani sisi tukiwa jeshini wote vyeo sawa. Umesikia mzee? Chukua maamuzi, yule mwanamke atakusumbua yule. Nenda kamdai hela yako, asipokupa mtimu uliye mbali. Ukicheka cheka naye yule anakutongoza yule. Shauri yako.
500,000. Sasa shilingi kunipa kodi yangu ya nyumba hataki. Na ndio kwanza analia masikini. Anasema mimi na atalipa hela.
Awali ya yote pole sana kwa changamoto ambazo unakutana nazo.
Asante.
Lakini kwani sasa uondoke sasa wakati sasa hivi ni muda wa masomo? Kwani usisubiri tukishamaliza masomo saa 8 saa 9, si tutaondoka kwenda kusaidia hizo kazi?
Ticha, haiwezekani. Kuna baadhi za vitu vinatakiwa mtoto wa kiume, na mtoto wa kiume ni mimi pale nyumbani. Sasa natakiwa nikawajibike nyumbani. Ningeomba mwalimu niruhusu.
Lakini unajua Junior, kwa umri wako na haya mambo ambayo unafanya, naona kama unajitisha mzigo mzito sana ambao unashindwa kuubeba, kwa sababu wewe ni bado ni mtoto mdogo. Anyway, sawa, haina shida, kwa sababu hakuna mtu wa kumsaidia zaidi yako. Nitakupa ruhusa uende,
Sawa ticha.
ila tu usisahau uende na uwahi kurudi, na daftari langu la Kiswahili uje nalo.
Sawa.
Kwa sababu notes hujaandika. Sasa mimi kukuchapa wewe sitaki, kwa sababu nikikuchapa na haya mazongo ambayo unayopitia nyumbani na kuathiri kisaikolojia. Sasa tusifikie huko, nenda uwahi kurudi.
Sawa, bye.
Babangu, nakuomba niongezee basi siku.
Kwamba nini?
Naomba basi walau nipe hata mwezi.
Mama anakwambiaje? Hapa ukipata pesa yangu niambie kuja kufungulia. Na ukitaka kuhama niambie kufungulia unipe hela yangu.
Naomba unichukulie mimi kama binti yako. Naomba niongezee walau hata mwezi au siku kadhaa. Mimi hela nitairudisha mzee wangu mwezi mmoja.
Kwa heri mama, hamna hata mwezi wala siku.
Baba, nakuomba, wanangu wakirudi wataishi wapi?
Mungu, naomba nisaidie kuniondolea matatizo haya ambayo yananikabili kwa sasa mimi na familia yangu. Kwa maana sielewi njia wala sielewi nini cha kufanya. Mwenye nyumba amekuja amefunga mlango, anataka hela yake ya kodi.
Shikamoo.
Marahaba Junior. Nilishakwambia usiwe unakuja nyumbani kwangu. Halafu umekuja na sare za shule, kwa nini?
Maana kila siku nikija ofisini kwako unanizungurusha.
Anyway, umekuja kufanya nini?
Nimekuja kufuatilia kesi ya kaka na mustakabali wake.
Junior, unawezaje kufuatilia kesi ya mtu ambaye ashafariki?
Kwani mtu akifa na haki zake za msingi zinakufa? Kukaa kwako kimya inadhihirisha kwamba huna majibu sahihi ya kunijibu. Wewe ni mwanasheria, ni bora zaidi ukisimamia sheria kuliko kupindisha sheria. Hebu nifuatilie vizuri hili swala.
Amen.
Amen.
We nani? We nani? Toka! Toka!
Shikamoo mdogo.
Marahaba mwanangu.
Jana nilipokuwa najisomea nilisahau daftari la Kiswahili mezani. Sasa nilikuwa nimechoka kidogo, nimeona kulichukua. Tulia kwanza. Mbona kufuli limefungwa afu na mbona unalia? Maana familia hii haishi na mabalaa. Kuna nini madogo?
Baba mwenye nyumba ndo amefunga ile kufuli kwenye huo mlango wetu. Na amesema ili aje afungua huo mlango kuna mambo mawili tu. Tumletee pesa yake ya kodi au tuje tuhamishe vitu vyetu tuhamie sehemu nyingine.
Sasa kwa nini? Au kwa kuwa hatudai? Kwani shilingi ngapi? Sisi tuna matatizo na najua kabisa kaka yetu amefariki. Hatuna msaada kwa sasa. Msaada ni wewe. Na huna kazi yoyote kwa sasa. Sasa kwa nini anafanya hivyo? Au kwa kuwa ni pesa yake ndo hatudai?